Sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana tuyazungumze mengi ya kimichezo. Leo hii ni Jumatatu, ikiwa tumetoka kwenye weekend yenye mikiki mikiki ya soka. Jumamosi tumetoka kushuhudia mchezo wa MC Alger dhidi ya Young Africans ambapo mchezo umeisha sare na rasmi sasa Yanga ameondoshwa nje kwenye michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Lakini jana Jumapili tumemshuhudia mnyama akiondoka na alama zote tatu dhidi ya CS Constantine pale Benjamin Mkapa. Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, huyu ni Friji Bovu David Pascal. Niko naye hapa kuzungumza mengi ya kimichezo zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kiongozi kwema?
Ni mara salama.
Leo umependeza sana.
Nimeona hadi umeniita kiongozi. Leo nimepoa. Leo si Jumatatu.
Jumatatu.
Blue Monday lazima tupendeze. Alafu unajua tuko tena kwa Mwamposa hapa. Muda wote unaweza ukapishana naye, kwa hiyo lazima tupoe namna hii. Leta maneno.
Tuanze na mchezo wa Jumamosi ambao Young Africans hajafanikiwa kupata matokeo licha ya matumaini makubwa ambayo waliyaweka. Baada ya mchezo kuna kauli kadhaa ambazo zimetoka hususan kwa kocha, kuna maneno ambayo ameyatoa. Mfano ni kusema kwamba ligi ya Tanzania haina ushawishi, lakini pia mashabiki wa Young Africans wanaonekana kuwa hawajui kushangilia, hawajui kusapoti timu yao. Kwenye hizi kauli zake, wewe kama mchambuzi una lipi la kusema?
Kwanza niko disappointed sana na kauli zake kusema ukweli, na mimi kama Mtanzania na kama mchambuzi, kama Friji Bovu, mi waga mara nyingi waga kwenye ukweli nasema ukweli, nimenyooka kweli kweli. Yaani kocha leo ndo aje aseme hivyo, lakini huko nyuma hajasema chochote. Amecheza mechi zake tano za ligi kuu dhidi ya Namungo akashinda goli 2, akacheza dhidi ya Mashujaa akashinda 3-2, akacheza dhidi ya Dodoma Jiji akashinda 4-0, akacheza dhidi ya Prisons akashinda 4-0 pia, akacheza dhidi ya kikosi cha timu ya Fountain Gate akashinda 5. Haya, mashabiki walikuwa waisupport timu yao mpaka kufikia hapo, yani anavyocheza mechi zake anashinda, alikuwa haoni hype ya mashabiki wake. Haya, wametoka hapo wamecheza dhidi ya TP Mazembe, ameshinda kwanza, ametoka sare akaja akashinda kwa Mkapa, hakuona pia hype ya mashabiki kwamba wana support team. Ametoka hapo ameenda dhidi ya Al Hilal Omdurman amepata matokeo. Na juzi pia mashabiki walivyojaza ule uwanja, hakuona pia mashabiki wanavyo support team. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ameongea kitu ambacho ni hoja yake ni dhaifu sana. Yaani hoja yake haina mashiko kabisa kwenye engo ya mashabiki, kwa sababu mimi nimeona mashabiki wa Yanga wanavyohangaika na hiyo timu, wanavyoisupport hiyo timu, na ndio mashabiki loyo kweli kweli, mashabiki wa Yanga Afrika. Wamekuwa wakisafiri na hizo timu kwa gharama zao. Nimewaona baadhi ya mashabiki naweza nikawataja kwa majina, wengine kina Frank Yanga, kina Daudi Yanga, walikuwepo kina Sekeli Junior na wengine wengi, kina Akilimali yule wa Yanga, kina Kevo Lastborn, wengi wanasafiri kweli kweli, kina Kigelegele Yanga. Hao ni wale tu ambao mimi nawaona wakiwa wanahangaika na hiyo timu. Nakumbuka kuna scenario moja Kigelegele pamoja na Mark Yanga, unamfahamu Mark yule jamaa anapenda kujipaka masizi yule. Wale jamaa ilikuwa ni mechi ya Yanga na Tabora United. I think ilikuwa wale Hassan Mwinyi pale Tabora, wakakosa nauli ya kurejea Dar es Salaam. Wakakosa pesa kabisa. Yaani ile pesa hata kula njiani na pesa ya kurejea. Wakiomba kila wakiomba msaada wamekwama. Wale jamaa ilibidi wapande lori. Ile semi trailer, unajua yale malori makubwa yanakuwaga na safiri usiku. Walipanda lori na wakasafiri kutoka Tabora mpaka hapa Dar es Salaam. Yote ni kwa ajili ya kuisupport Young Africans. Sijui unaelewa. Kwa hiyo watu wana sacrifice maisha kwa ajili ya hiyo timu. Watu wanasafiri huku na huko kwa gharama zao. Niliwahi kufanya research ndogo nikauliza kuna mashabiki wa Yanga ambao huwa wanalipwa, maana kuna mashabiki wanaonekana wako expensive, alafu wengine wanaonekana wako karibu sana na GSM, kwa maana na viongozi wa pale Young Africans, lakini taarifa zinazokuja ni kwamba hawapati chochote, ni wao tu wanakuwa wanawekeza, wanafanya mambo yao, wanauza makuku, wanafuga. Kwa hiyo watu wanaenda kwa mapenzi. Sasa leo ukija ukiwashushia heshima mashabiki ambao ndo wamefanya hiyo Yanga iwe hapo na wamesababisha Young Africans wawe na changamoto hasa kufikia hizo hatua za fainali, kwa sababu hype ya mashabiki na kilio na kiu, ile desire ya mashabiki. Leo nakuja kuwashushia heshima kwamba mashabiki wa Yanga sijui hawana ushawishi, hawaamshi hisia na nini, kama hawaipendi timu yao na vitu kama hivyo. To me naona alikuwa wrong na hakuwa sawa, na hiki kitaenda kumtokea puani, kwa sababu mimi nawajua mashabiki wa nchi. Kwanza ukifanya vibaya kocha hawasubiriagi eti wewe uondolewe na viongozi.
Yaani coaches are hired to be fired. Na mara nyingi viongozi wao wanasikiliza zaidi mashabiki. Ile ni timu ya wananchi, timu ya wanachama, wao ndo wana say ya mwisho. Leo mashabiki wa Yanga wakisema hatumtaki engineer, wao ndo wana sauti. Hawamtaki GSM, wao ndo wana sauti. Hawamtaki sijui Ally Kamwe, wao ndo wana sauti ya kufanya chochote. Sasa kocha ukienda hivyo, it means kwamba unatafuta sehemu pa kufia, kwamba sasa mimi nimeshapasuka, nachotaka natamani zaidi kuona namna gani na anaweka ile self, anasema defense mechanism. Umesoma shule vizuri eh? Hujalada Irene. Anaweka defense mechanism kwa maana kwamba ulinzi wake binafsi ili watu wasimseme kwa nini timu imeshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali, kwa maana yani hatua anapiga mbele alafu anarudi nyuma, na aliyoifelisha timu ni yeye. Sasa anatengeneza yeye kwake yeye aonekane mtu salama, mtu poa, alafu wengine waonekane watu wa hovyo. Kwenye hoja ya pili, kwanza scenario ya kwanza umesikia watu wampanda semi trailer lori huko. Umesikia hiyo? Wako wengi sasa wenye hizo nafasi, na kama leo kwenye comment hapo chini kuna mashabiki wa Yanga watakuja na wao waelezee scenario na matukio, njaa wanazopitia, mvua, unajua kipindi cha mvua, jua, changamoto, hawajalala kwenye hoteli, wamelala kwenye magari, wamelala stendi, hawajapata hela ya kula, wanasafiri kwa tabu. Wapo wengi wanaelezea hivyo. Wengine wanaponea chupuchupu kwenye ajali. Ajali zinatokea sana, wengine wanapoteza maisha. Leo unawakataa mashabiki ambao wamekusupport. Disappointment kubwa sana hiyo kwangu kama mzee wa friji bovu. Namwambia tena na namuonya huyu kocha, kauli zake hizi zitamfukuzisha kazi mapema sana pale kwa wananchi.
Turudi kwenye hoja yake ya pili ya kusema kwamba ligi ya Tanzania haijachangamka tofauti na ligi za Uarabuni kule. Tumeona unakuwa ligi yao inakuwa na amsha nyingi sana. Ni kweli hii kauli yake na ukweli wote?
Haina ukweli na ni kauli potofu kabisa. Unajua kuna imani alafu kuna imani potofu. Kauli zake ni kauli potofu. Yaani yeye leo ndo ameona ligi yetu haijachangamka. Ameona leo ligi yetu ni dhaifu, haiwezi kumpa ushindani timu yoyote ya ugenini kwa maana kwa Waarabu. Ameona leo. Aliwezaje kupata points 4 kwa TP Mazembe? Akawezaje kwenda kumfunga Al Hilal Omdurman pale Sudan, pale Mauritania? Aliwezaje? Kashindwa kumfunga MC Alger ambao walikuja kuimarisha mbinu zao na kuhakikisha wanawazuia Young Africans wasifanye chochote. Amezidiwa kimbinu, anakuja kuja na hizo kauli. Mind, najaribu kumkumbusha ligi yetu ilishika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi yetu imesogea hadi nafasi ya 6 msimu uliopita, msimu jana. Na hivi ninavyozungumza mimi, akisema ligi yetu haina ushawishi na haina ushindani, mimi nakataa mbali sana. Mita 1000 nakataa. Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu sasa hivi wageni wengi foreigners wanakimbia wanakuja kucheza hapa. Imagine hao Young Africans ambao yeye anasema kwamba ligi yetu kwa general, amesema general kwamba haina ushawishi na haina ushindani, haina amshaamsha. Young Africans leo hii wamembakisha Stephane Aziz Ki, ambaye Stephane Aziz Ki alishawahi kucheza Spain. Aziz Ki msimu uliopita alikuwa anatakiwa na vilabu vingapi? Alikuwa anatakiwa na matimu makubwa, Pyramid, sijui Mamelodi Sundowns, wale Orlando, Kaizer, wote na timu nyingine nyingi tu za Uarabuni huko kule Saudi Arabia zilikuwa zinamtaka Stephane Aziz Ki. Yanga wanaingia mfukoni wanambakisha Stephane Aziz Ki 1.3 billion, kwa maana wachezaji wao wenyewe wana wish kuendelea kubaki hapo. Yanga wana Pacome Zouzoua MVP, hao wote na wataja ni ma MVP, Aziz Ki MVP, Pacome ashakuwa MVP, Khalid Aucho ashakuwa MVP, ma MVP tu yule Max Nzengeli ashakuwa MVP. Kwa wote hao wanaosema ashakuwa MVP kwenye ligi ambazo wanatoka. Leo wako pale Young Africans. Hivi ninavyozungumza asilimia 80 hadi 90 ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza cha ASEC Mimosas wako kwenye ligi ya Tanzania. Nenda pale Singida Black Stars utamkuta Siji Poku Panga Pangua alikuwa pale kwenye kikosi cha timu ya ASEC Mimosas. Utamkuta Andy Kofi Cyril anacheza fullback ya kulia Singida Black Stars. Panga Pangua ASEC Mimosas. Unamkuta pale Anton Trabita, yule jamaa ni center back kitasa fulani cha mpingo lirefu, alikuwa ASEC Mimosas kwenye kikosi cha kocha Chevalier, Julian Chevalier, na alikuwa anaanza kikosini. Halafu nenda pale juu unamkuta Arthur Bada, yule Bada naye alikuwa anaanza kikosini, alikuwa moto kweli kweli. Leo hii ukienda pale Simba alikuwepo Aubin Kramo, si ameondoka, naye ametoka kwenye first 11 ya kocha timu ya ASEC Mimosas. Nenda pale Yanga utamkuta Stephane Aziz Ki, katoka wapi? Katoka ASEC Mimosas. Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, hao wote watokea ASEC Mimosas. Why watoke huko waje kucheza Tanzania? Wakacheze Yanga Afrika, wakacheze na timu zingine, wakacheze Simba, sijui Black Stars na wengine. Ni kwa sababu thamani ya ligi yetu imepanda, na ligi yetu imepanda maradufu kwa viwango na ubora. Kuanzia investment, investors ni wengi. Hii ligi yetu kama watu walikuwa wajui, kwa faida ya Kishamba Media na Irene pamoja na Moje ambaye anashuti pale nyuma. Ligi yetu Ndio ligi ambayo inazidi ligi nyingi sana barani Afrika. Sio ligi nyingi, kwenye top 5 hadi top 3 wanaingia kwa ubora kwenye masuala mazima ya investment. Kwa maana ndio ligi pekee inayoonyeshwa mechi zote kwa 100%. Nirudie. Yaani ligi yetu kwa hatua kubwa iliyofanya sasa hivi na iliyopiga ni kwamba inaonyeshwa mechi zake zote. Nenda Kongo, umeona ligi ya Kongo wewe? Nenda South Africa utakuta ligi baadhi, nenda maeneo tofauti tofauti huwezi kukuta ligi inaonyeshwa kama kwetu. Mechi zote zinaonyeshwa. Huo ni uwekezaji. Na kwa nini wanafanya hivyo wawekezaji? Kwa sababu wanaona thamani na return wanaoipata kupitia ligi yetu. Ma investors hawajali kuweka mzigo kwa sababu wanajua pesa inarudi. Ligi imekuwa na mvuto, ligi imekuwa na ushindani. Mimi nikwambie tu, Simba wameondoka wachezaji wangapi? Alikuja kucheza Pape Ousmane Sakho hapo kutoka Senegal, si ndio? Pape Sakho Simba akamuuza Ufaransa. Katoka Ufaransa kaenda Raja Casablanca. Unaelewa? Young Africans wanaosema kwamba huyu kocha anaoongea kwamba ligi yetu haijachachuka, haina mvuto, haina ushindani. Pyramid wamekuja pale Young Africans kumchukua Fiston Kalala Mayele. Mayele huyo ambaye alikuwa anacheza JS Kabylie pale Algeria, alikuwa haonekani. Ameenda Yanga, ameenda kuonekana. Wanafika finali ya CAF Confederation, Mayele anachukua Golden Boot, kiatu cha dhahabu cha CAF. Mayele anauzwa, anaenda Pyramid kwa mzigo mrefu kweli kweli. Sijui unaelewa vizuri. Wanatoka hapo wanamchukua Henock Inonga Baka kutoka Simba, yuko FAR Rabat kwa sasa. Lakini akiwa huko alikuwa apate madili makubwa, apate ongezeko la fedha, signing fee, mishahara na vitu kama hivyo. Angalia wachezaji wanavyoondoka. Watu wanatoka Ahali wanaenda kumchukua Luis Miquissone pale Simba. Lakini alivyokuwa Yudi Songo, nani alikuwa anamuona? Ameenda kuonekania akiwa wapi? Akiwa Simba Sports Club. RS Berkane wanatoka huko wanaenda kumchukua Chama ndani ya Simba, lakini Chama alikuwa anacheza Zambia, nani alikuwa anamuona? Amekuja kuonekana kwenye ligi ya wapi? Ligi ya Tanzania. Bernard Morrison amehamisha hadi vitanda vyake, sasa hivi anaishi Tanzania. Anaanza kuomba hadi uraia. Mama Samia naomba uraia Bernard Morrison. Alikuwa anaishi Mbweni hapo anasumbua na polisi. Sasa hivi ameenda zake Ken Gold huko. Bernard Morrison amehamisha makazi hapo. Kina Luis Miquissone wanatajwa, kina Saido. Saido amecheza hadi Ligi 1 ya Ufaransa, amecheza ligi ya Tanzania, Yanga, Geita, Simba kote. Kwa ukijaribu kupiga hiyo hesabu ndogo tu kwa akili tu ndogo, haina haja ya degree hapo. Yaani hii ni akili ya form 4 failure. Unaweza tu ukapiga haraka haraka. Kwa nini zamani wachezaji wa kigeni walikuwa wengi wanakwepa kuja Tanzania? Why this time around wanakuja wa kutosha? Kila kukicha wanakuja. Why? Kila kukicha wanakuja. Kwa nini? Ligi imepanda, thamani ya ligi imekuwa juu, investors wamekuwa wengi, haina njaa tena. Leo Singida Black Stars inamiliki wachezaji wa kutoka ASEC Mimosas asilimia karibia 70. Leo katika eneo la ushambuliaji wana Elvis Rupia, Jonathan Sowah amecheza Medeama, amecheza hadi Libya huko. Yanga walikuwa wanamtaka. Wana mchezaji kama Eliuta Mpepo naona ameenda pale, lakini angalia kuna Siji Poku pale. Angalia namna ambavyo jamaa amesheheni wachezaji kina Damaro na wachezaji kina Ibrahim Imoro amecheza Al Hilal Omdurman. Yaani hapo nakutajia tu juu juu, lakini imesheheni watu, ameleta goalkeeper hapa, magolikipa wakubwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo value na thamani ya ligi ilivyopanda, namna ambavyo ligi yetu sasa inakuwa katika level kubwa sana. Investors, GSM anaweka pesa kila kukicha. Yanga ilikuwa haiwezi kubaki na wachezaji kama kina Stephane Aziz. Vilabu vyenye msuli wa fedha vinakuja vinamnyofua tu. Vup. Azizi huyo anaelekea huko. Leo Pacome yuko pale, Djigui Diarra ameongezewa mkataba hadi 2027. Unasemaje ligi yetu haijachangamka? Kocha asijifiche kwenye kichaka cha kufeli kwake. Mimi nasema wazi kupitia kinywa kipana, leo nimekula tai, naongea vitu vizito hapa. Huyu kocha hana hadhi ya kufundisha ligi, timu ya ligi ambayo inashiriki ligi ya mabingwa. Hana.
Sijaelewa hapo.
Huyu kocha wa Yanga, yeye alishafeli hata kabla hajaingia Yanga pale. Kabla hata hajapanda ndege alishafeli. Watu tu hawasemi, si kwa sababu Yanga na Simba mtu anaogopa akisema sijui itakuwaje. Huyu kocha ametoka pale kufundisha TS Galaxy ya pale Afrika Kusini. Ndio timu yake, ndio mafanikio yake alioanza kufundisha soka. Na hajafanya chochote pale. Hajawahi kuipeleka kushiriki kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa Afrika. Unaelewa? Msimu uliopita ambao ndio msimu huu ulioisha, Yanga wakaenda kumvuta pale. Huyu mwamba katika mechi 6 ambazo alicheza, ambazo alipaswa kuvuna points 18, yeye kavuna pointi hizi. Kafungwa zote alafu akatoka sare 2. Unaelewa? Pointi 2 ameondoka pale, Yanga wakamuona wakamchukua. Yanga walimchukua kwa maana wanajua ni kijana anaweza akaenda kuamsha morali na nini na vitu kama hivyo. Lakini sio level ya kuwa kocha wa Yanga hasa katika michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya ndani mambo ni mengi, lakini pia wachezaji nao wenyewe mentality zao hawapendi kupoteza mechi za hapa nyumbani. Kwa wachezaji wana force kweli kweli kuonyesha ubora wao, lakini When it is come to CAF Champions League au CAF tournaments zinahitaji zaidi ya mbinu, utaalamu, namna gani unaweza kushinda mechi zako either away au nyumbani. Sasa wewe mwangalie, amelalamika Twala wa Mazai kuhusiana na ligi dhaifu, hazijampa ushindani na nini, lakini hebu angalia amechezaje mechi yake dhidi ya MC Alger, utagundua namna ambavyo alikuwa dhaifu uwanjani. Kaanza na washambuliaji watatu, Kennedy Musonda, Dube pamoja na Clement Mzize. Huyo Musonda hana namba bora akiwa na Young Africans, akiwa kwenye timu yake ya taifa kule katika mechi 5 alifunga goli 4. Akija kwenye klabu ya Young Africans hana ubora ule, hadeserve kucheza dakika 20 pale ndani ya Yanga, lakini ule mwamba kampa dakika nyingi sana, hadi dakika 70. Unaona kabisa hakuna shot on target, hakuna kabisa movement za hatari, hakuna mashuti ya kulenga goli. Kennedy Musonda ameshindwa kabisa ku unlock wale jamaa walikuwa wanawaambia chezeni mpira njooni kwetu. Ile Yanga gusa achia twende kwao, wao walikuwa wanasema gusa achia njooni kwetu. Wao wamewaita kwenye zoni yao, wakaziba mianya kweli kweli, wanaweka ukuta wa kwanza na ukuta wa pili, ukuta wa Babeli, haya vukeni. Wanashindwa kupenya. Na nani anapaswa kuiunlock ile? Ndio utamkuta Kennedy Musonda ambaye anatoka pembeni. Haya, movement zake zilikuwaje? Alikuwa anapiga cross inafika, hazifiki. Why unakaa naye nje? Yaani unakaa na Chama nje na Pacome nje, hata kama alikuwa anaumwa malaria. Mimi nakwambia Pacome hata kama angekuwa amelazwa kitandani hodi sijui namba 7 na yuko hoi bin Tabani, yule Musonda amweki. Yaani yule Musonda aanzi kwa Pacome anayeumwa. Unaelewa vizuri? Yaani yule Pacome ambaye anaumwa, si alikuwa anaumwa malaria bwana? Tumeambiwa siku mbili kabla ya mechi. Pacome aliyolala kitandani ambaye yuko hoi, unamchukua unampeleka uwanjani akacheze. Musonda hagusi, anakaa benchi anamsubiria mgonjwa nani? Pacome. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome alideserve kucheza ile mechi kwa sababu hata alivyoingia uliona namna ambavyo alibadilisha mchezo, namna ambavyo Yanga walikuwa wanafika kwenye lango la MC Alger, walikuwa wanajaribu kupiga hata mashuti nje ya 18, walikuwa na uwezo wa kuwa switch wanavutika. Lakini angalia Musonda alifanya kitu gani? Timu imekosa balance katika eneo la ushambuliaji. Prince Dube anazunguka pale, Mzize anazunguka kule. Lakini sio kwamba wachezaji hawawezi kufanya kitu, lakini ni connection between playmakers wanaochezesha viungo wachezeshaji na mipira kufika mbele. Je, mipira inafikaje? Wanaweza vipi kuwafungua eneo la mawinga wao? Chadrack Boka hapande. Okay, now unaenda kumuongeza nani akasaidie? Haya, unakaa na Chama nje, unakaa na Pacome nje, Pacome ambaye alikuwa anaumwa. Mimi kwangu Pacome alikuwa ana deserve kucheza dakika 20 tu za kwanza, Musonda out, Pacome ingia ndani. Kama sio Pacome, Chama ingia ndani. Wewe unaona Chama alivyoingia ilikuwaje? Kocha pekee ambaye anaweza akawa na uwezo mdogo wa kufanya good selection ya kikosi ndio kocha anayefeli siku zote. Kwa sababu mimi nilivyoona kikosi ya Yanga nilijua anatoboi.
Friji, umemgusia hapo kocha Ramovic na ushaanza kumkataa mapema. Ana miezi kama mitatu kabla sijakosea minne ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunakumbuka wakati Profesa Nabi anakuja naye matokeo yalikuwa mabovu, lakini alihitaji mwaka mzima, means msimu mzima ili kuibadilisha Young Africans. Tunaweza tukasema kwamba Ramovic naye apewe muda kwa sasa.
Yanga ndo kazi yao hiyo, wawape muda. Wanaleta makocha kuja kutafuta CV ndani ya timu. Yaani sio makocha kuja kuwapa Yanga CV, wanaleta makocha ambao Yanga wao ndo wanakuja kuwapa CV. Unaelewa vizuri? Nabi before hajaenda Young Africans, nani alikuwa anamjua huyo Nabi? Si ndio? Sawa, alikuwa anafaa vizuri labda huko alikotoka, lakini alivyoenda Young Africans CV yake ilipanda maradufu. Nabi alifanikiwa. Walau sasa ngoja nikupe utofauti wa Nabi na huyu. Kipindi kile kwa una faida, ukitoka ligi ya mabingwa unadondokea shirikisho. Sasa siku hizi hiyo kitu hakuna. Wa shirikisho shirikisho, wa ligi ya mabingwa ligi ya mabingwa, ndio raha zenyewe jinsi ilivyo. Sasa yule Nabi alitolewa na Al Hilal Omdurman kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanatoka sare kwenye dimba la Mkapa, wanaenda kule Omdurman wanafungwa goli 1-0. Wanapotea hapo, wanaanza kutafuta sasa nafasi kwenye kombe la shirikisho Afrika, wakapambana pambana wakafika hatua finali. Hapo Nabi ndio na nyota yake ikang'aa. Mashabiki walimkataa. Mashabiki wa Yanga kabisa walimkataa Nabi alivyotolewa kwenye hatua ile zile za awali, sijui unaelewa vizuri, wakamkataa bana, haiwezekani, haiwezekani, huyu sio kocha, huyu sio kocha. Kocha akatulia na benchi lake la ufundi wakatengeneza timu, wakaenda kufanya vizuri kwenye eneo la nini la kombe la shirikisho Afrika. Sasa huyu kocha kwa upande wa michuano hii unaweza ukasema amefeli, sio hajaonyesha kitu, kwa sababu kama ameweza kupata points dhidi ya Al Hilal Omdurman na amepush namna ile, alikuwa anafunguka namna ile, ameshindwa hapa kutokana na selection ya kikosi chake, amefeli. Wachezaji muhimu umekaa nao bench, wachezaji wanazunguka uwanjani wakaa nao. Kwangu mimi ni mdogo, ni mchanga sana katika michuano ya kimataifa, hatoshi. Yani Sead Ramovic hatoshi hapa.
Toshi hapa kwenye mkono wangu, kwa sababu michuano ya kimataifa inahitaji makocha wenye zaidi ya mbinu uwanjani, kwamba okay, nimefeli plan A, plan B natakiwa nipambane nayo, ikifeli plan C natakiwa nipambane nayo. Hawa jamaa wamekaa nyuma kwenye eneo lao, nafikaje? Nitakupa tu kwa mfano kadogo sekunde 30. Kwani jana Constantine hawajakaa nyuma? Si walikaa nyuma Constantine akasema njoeni. Nafasi ngapi Simba alizozikosa za wazi? Jean Charles Ahoua amekosa nafasi ngapi pale? Anawekewa funga baba, anakosa. Ateba amekosa nafasi ngapi za wazi? Kwa nini walikuwa wanafika? That's how coaches has to be. Lazima uwe na zaidi ya mbinu. Okay, sawa, wamejiana, wamefunga. Funga kweli kweli, funga kweli kweli, wameziba mianya. Okay. Natumiaje mianya hiyo kupenya? Inapigwa ndefu, pasi nyoofu na kina Fabrice Luamba Ngoma, pass master, zinavunja kabisa line zile, watu wanaingia wanapiga cross kina Kapombe, watu wanaingia. Simba ile game walikuwa wanapiga jana mtu saba. Sasa okay, huyo Yanga Afrika kapiga shot on target ngapi kwa MC Alger? Zinafikaje? Watu wamefunga ukuta alafu wakasema tunajiangusha. Yanga akifika kwenye zone yao wanalala chini. Wanaanza kubunga bunga pale. Hawafuata hata waamuzi wala wanalala wale, piga kadi. Wachezaji kama vile walikuwa wamefungwa ufahamu, walikuwa hamna kitu wanafanya, lakini yote hayo ni kwa sababu kocha pia hana mbinu. Walainishaji hawakuwepo. Aziz Ki amekamatwa. Aziz kamatwa, nani mwingine ambaye anaenda kusupport kwa ajili ya kupiga pasi za mwisho? Chama yuko nje amekaa naye, ambaye yeye ni brain. Unajua Chama hajasajiliwa pale kama Chama. Imesajiliwa akili ya mpira iko pale. Kwa maana mimi najua, mimi nimeshacheza michuano. Chama ndo mchezaji ambaye amefunga magoli mengi mpaka sasa. Ukimwacha akina nani waliotoka pale Mazembe alioondoka muda wake ulioisha, akina Tresor Mputu. Chama amefunga goli 21 mpaka sasa. Ana rekodi nzuri, yuko top 10 kwa miongoni mwa wachezaji waliofunga magoli mengi ambao mpaka sasa hivi ni active players. Kwa hiyo yeye ana ubongo wa mpira, anajua ameshafanya makubwa sana akiwa na Simba dhidi ya Nkana Red Devils, alifanya balaa goli la kisigino dhidi ya AS Vita Club kafanya balaa. Simba anaenda kuongoza kundi mbele ya National Ahli pale. Points 13. Chama alikuwepo ndani. Sasa hapa najua namna gani na supply mipira nafikaje. Unakaa naye benchi. Anapasha nini pale? Anakoka moto au anafanya vipi? Chama amesajiliwa kwa ajili ya kwenda makundi. Kwangu kwanza kocha amemfedhesha Chama. Chama lini ameishia hatua hiyo ya makundi? Ukiangalia katika hizo mara 5 hadi mara 6 mtawalia ambao Simba wameenda, Chama back to back robo finali. Back to back robo finali. Leo Chama anabaki. Kwa hiyo kocha asitafute kichaka cha kujificha kwamba yeye eti ligi yetu ni mbovu au ligi yetu ni dhaifu. Ligi yetu haimpi chachu, haimchagizi kumpa ushindani kwenda kufanya vizuri dhidi ya Waarabu na mambo kama hayo. Amefeli kwenye mbinu zake na amedororesha. Ukiniambia kwenye ligi kwamba okay, umemkatia tamaa huyu kocha. Kwa upande wa ligi kuu mimi nikwambie tu wazi, ligi yetu nimekwambia na mambo mengi. Lakini pia ligi yetu hii baadhi ya timu nazo zinaiofia tu jina la Yanga. Kimataifa huko people they don't care who is Young Africans. Nani ni Yanga hapa? Lakini kwenye ligi yetu wale kina Ken Gold wakisikia Yanga wanaanza kupagawa tu wao wenyewe. Wakisikia Aziz Ki wanapagawa tu wao wenyewe. Wanafungwa. Yanga anaweza akatetea ubingwa, mimi nakwambia, kwa huyu kocha Sead Ramovic, lakini kwenye michuano ya kimataifa hafiti na hatoshi. Kwenye ligi anaweza, vilabu vyetu tunavijua. Sijui vina beti.
Ila Simba amejipata sasa hivi.
Atakuja huko, unataka nije hapo sasa hivi. Kwa upande wa Young Africans, huyu kocha Yanga ndo amekuja kumpa CV. Sio kocha kumja kumpa CV, sio kocha kuwapa Yanga CV bora. Kwa sababu mpaka kufikia sasa kocha ameshadondosha. Yaani Young Africans alipiga hatua 20 mbele, kadondosha 30 nyuma. Kwa sababu amefika hatua finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akapambana. Yanga kwenye miaka 25 hajawahi kwenda hatua za makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Miguel Gamondi kutoka Argentina anakuja anaitoa Yanga kutoka nafasi ambayo alikuwepo, yani kuitafuta miaka 25 kuitafuta makundi, yeye akavuka makundi akaenda hadi robo finali. Almanusura aende zake nusu finali, wakamuondoa. Maskini ya Mungu Gamondi akatolewa ndio kafara tena, akawa mbuzi wa kafara mechi mbili Tabora ile ya Azam wakamwacha. Wakamleta huyu jamaa wakijua labda ataenda kuwafufua. Ndio amewaharibia. Kwangu kwa mbinu alizonazo Gamondi, sidhani kama angefeli kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Kweli angefeli, Yanga walipaswa kumpa mkakati bana, wewe kwenye mashisha hatutaki, kwenye mapombe sisi hatutaki, kwenda out hatutaki, tunataka timu yetu irudi. Ukiendelea tutakufukuza, au ukiendelea hivyo sisi tutakata mshahara. Mnakaa friendly, mnaongea naye, anatengeneza timu. Gamondi kwa mbinu yule MC Alger angekufa pale hata 3 hadi 4. Si Belouizdad alipasuka pale goli 4. 4 kavu alipasuka pale. Pacome alikuwa anaumwa siku ile pia, lakini alifanya balaa zito pale. Haya, leo angalia mtu anakuja kuvuliwa nguo nyumbani.
Unakuja kukubali kuvuliwa nguo. Yaani unatafuta pointi 3, unang'ata meno unashindwa. Hakuna shot on target. Unaondolewa hapa, unaenda makundi. Kwa hiyo ni kama vile ulikuwa unapiga hatua alafu unarudi. Yanga anashuka kwenye rank. Hii ulikuwa hujui.
Amesalia pale pale kwenye sehemu alama ya nafasi ya 10.
Yanga ana pointi 24 kama ulikuwa hujui. Nafasi ya 10 inatoka wapi? Yanga alikuwa nafasi ya 11, alikuwa na pointi 31. Kabla ya kuingia michuano kuna pointi zinapungua. Pointi zinapungua hadi kufikia 24 Young Africans. Ndio maana hesabu za kina Ali Kamwe walizokuwa wanakupigieni kabla ya mechi kwenye hesabu za calculator kwamba Yanga akienda hatua robo finali atakuwa na pointi 39, atamshusha Wydad, atamshusha Simba Sports Club.
Za calculate.
Yanga atakuwa nafasi ya 5. It was true kwamba Yanga angefanikiwa kwenda hatua robo finali, Yanga alikuwa anaongeza points 15. Kwenye zile pointi 15 jumlisha na zile 24 unapata 39. Hesabu zao hizo ambazo walianza kuzipiga kabla ya mechi zikakataa. Zikidunda unabaki na pointi zako 24. Hizo 24 baadaye sasa CAF wanakuja kuweka viwango vile vya ubora. Wanapokuja kuweka vile viwango vya ubora, kuna timu zimepanda. Yanga unakuja kukuta nafasi ya 18 au 20 kabisa. Kwa sababu pointi 24 kuna watu wameshafikisha 30 sasa hiyo. Unafanya nini? Kwa hiyo kwangu mimi huwezi ukajipigia hesabu kitu ambacho huna. Huna chochote alafu unataka kupiga hesabu na huna huo uwezo wa kufikia. Unapiga hesabu tuki fuzu robo finali tutachukua pointi 30. Wenzako wao wanasema tunatengeneza timu. Hao wanaondoka namna hii. Sasa Simba hapaswi kufananishwa na timu yoyote hapa Bongo kwenye masuala ya michuano ya kimataifa.
Simba hapaswi,
Ni matusi na ni vitu ambavyo vitakuwa vya kushushia heshima nchi kama leo unakuja kumfananisha Simba na timu yoyote hapa nchini katika masuala ya mechi za kimataifa.
Lakini Young Africans amefika fainali. Kaondoka na medali.
Alafu wako wapi sasa hivi?
Karudi nayo Tanzania.
Yaani tunataka consistency. Unaenda finali, nenda tena finali. Basi unaenda finali, nenda robo finali. Yaani unaenda finali, alafu unaenda robo finali, alafu unaenda unaishia makundi. Hiyo ni failure. Kama ni form 4 umefeli, una D1, F zote alafu una D1. Kwa hiyo kwangu mimi ninachotaka kuamini ni kwamba Simba wao wameseti standard yao, wanajua namna ya kucheza hizi mechi. Kwa hiyo hawapaswi kufananishwa na timu yoyote katika mechi za kimataifa. Mnyama anajua namna gani anapaswa kucheza. Kwa hiyo Yanga waende wakakae kwenye jamvi kama ambavyo wanakula pilau au kama ambavyo wanakunywa supu, alafu waanze kupitia video za Simba tangu 2017 18 dhidi ya Nkana Red Devils walivyokuwa wanacheza wanafuzufuzu kwenye mechi ngumu, nyakati ngumu, kina Orlando, kina Kaizer, namna ambavyo Simba alikuwa na struggle, wakaangalie walikuwa wanafanyaje kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu Simba ameenda back to back, ana robo finali 6 mpaka muda huu. Wao wamejaribu, wameenda wakashuka, wameishia kwenye makundi. Kwa hiyo wanapaswa kujifunza mengi sana. Unajua kuna wakati Simba tuliwaambia wakajifunze kwa Yanga namna ya kwenda hatua ya finali, si ndio? Ndio hii hapo wanaenda sasa, wanaitaka kujifunza.
Tayari wameshazijua mbinu.
Leo unaweza ukajifunza alafu ukaifanyia kazi. Sasa wewe ukavimba kichwa, Yanga viburi, Yanga shidao viburi. Yaani Yanga pale kila mtu anaongea anajua mpira. Leo hii mtu sio msemaji anaongea tu, anakaa kule naye ashapiga hesabu. Ambacho atakiwa kuongea msemaji anaongea mtu mwingine tu ambaye sio msemaji. Kwa kwangu mimi to me Yanga wamefeli. Kama ni form 4, Yanga ni form 4 failure, wana D1 kwenye michuano ya kimataifa na wanapaswa kuamka upya. Kwa hiyo kwa sababu wameshuka kirenki, wanashuka kirenki. Unasikia? Wanashuka kirenki.
Kirengi
Kwa hiyo hautawaona tena Young Africans kwenye nafasi ya 10 ya 11 walikuwa wanaisogelea sogelea. Sasa wanaenda huko mbali. Unaanza kufanya huko 20 20 huko sasa hivi ndio wanapambana na watu wa kule.
20 huko.
Kocha huyu, narudia tena ndugu zanguni, huyu kocha hatoshi Yanga Afrika.
Tuhamie kwenye upande kwenye
Kwenye ligi atachukua, anaweza akasumbua. Hata kuchukua anaweza asichukue, lakini anaweza akasumbua. Huko nishasema kuna mambo mengi. Kule
Tuhamie kwa upande wa Simba.
hujamaliza, nilikuwa naondoka.
Hatujamaliza. Wanasema Mpanzu kwanza umemuona?
Yaani tunaanzia kwa Mpanzu.
Tumalizie tu kidogo. Tuanzie kwa Mpanzu.
Haya. Mpanzu ndo maana halisi ya kusema usajili uliofanya vizuri au usajili uliokuwa superb kwenye dirisha dogo.
Kweli?
Simba hawajasajili bwana, dirisha dogo amemuongeza tu Mpanzu. Walikuwa wanajua wanachokifanya ni nini. Kocha Fadlu alikuwa anahitaji kupata kiungo mshambuliaji ambaye kazi yake itakuwa kuwafanya bizi wapinzani, ambaye itawafanya eneo lake la ushambuliaji la Simba pia liwe bize kweli kweli kupata mpira na kuchezea pale kwenye zone ya mpinzani. Na hicho ndicho ambacho wamefanikiwa kwa sasa. Elie Mpanzu Kibisawala ana faida nyingi sana. Kwanza, ogopa mchezaji anayefanya majaribio Genk. Taja hapo Simba na Yanga, nani ameenda kufanya majaribio Genk? Ukimwacha Samatta ambaye amecheza kabisa Genk. Sasa hivi nani ameenda huko? Kufanya majaribio Genk tu, hata kufeli huko nako ni faida. Sio kwamba alifeli hajui mpira, tuelewane hapo.
Yule kafeli, inawezekana ni maswala madogo. Hata wewe sasa hivi ni mzuri sana kunioji, fanya interview, si ndio? Leo umepata kazi Sky Sport, unaambiwa bwana njoo kwenye interview. Tembea yako tu ile Irene tu umefeli, unaambiwa rudi nyumbani. Ile tu hata kabla hujaongea chochote. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kufeli majaribio it means kwamba huwe na consider vitu vingi sana. Hajafeli. Ameenda Simba, ameonyesha thamani ya mchezaji mkubwa. Anapiga pasi zinafika. Jana ametengeneza nafasi ya goli ya Kibu Dennis. Yeye ndo aliotengeneza kufungua. Sababu Simba alikuwa anafika. Yeye mwenyewe jana alikuwa anaondoka na mpira jana. Alikuwa anaondoka na mpira, alikuwa anapiga hat-trick. Kwa nafasi kama 3 hadi 4 ambazo ni clear alikuwa anatakiwa kufunga. Anachokosa sasa hivi ni kuweka mpira kambani. Na siku ikatokea haina jina, akiweka mpira kambani watu watakuwa wanakunywa goli nyingi sana. Sababu kwenye mguu tu wa Mpanzu anaweza kupigia goli 3, goli 4, huo uhakika nao. Kwa nini? Sababu ana work rate kubwa, determination, anaweza akatembea uwanja mzima, anaweza akapiga vyenga wachezaji wale watatu. Hakuna Simba mchezaji anaweza kufanya hivyo vitu. Ukimwona Jean Charles huwa, lakini mchezaji ambaye anaweza kufanya follow up ya kukimbia na mpira, kufanya dribbling za hatari, alafu anasogea nje ya 18 anapiga, ni Elie Mpanzu Kibisawala. Hiyo anayo, hiyo ability anayo. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kwake ni just kuweka mpira kambani kama ambavyo Dube alifanya, kwa sababu Dube alivyofunga akaanza naye kufunga magoli. Kwa siku na yeye akifunga Elie Mpanzu Kibisawala, watu ndio wataanza kumuimba. Watu sasa hivi hawamuimbi kwa sababu hajafunga, lakini angalia jana namna ambavyo amecheza. Kwangu mimi katika zile kureti mchezaji ngapi ya ngapi, Elie Mpanzu katika 10 ya 10 unampa 9 ya 10. Yaani ningempa 10 ya 10 kama angefunga goli moja tu. Lakini kwa sababu hajafunga nampa 9 ya 10. Lakini ukiangalia overall general performance ya Simba Sports Club, Simba they know how to play big games, big matches, wanajua tunachezaje. Alafu Fadlu alishatuambia wachambuzi tusiwasifie, wao wanajenga timu, sisi tunawapumbaza wachezaji wao.
Tuanze kuwadai ubingwa wa kombe la shirikisho.
Simba Sports Club swala la ubingwa sio malengo yao. Na Simba wao walisema kabisa wazi malengo yao ni kufuzu robo finali na kwenda hatua nusu finali. Na kwa huyu Fadlu, kwa sababu alikuwa anampa jenge kikosi short term and long term plan, wao walikuwa wanataka wavushe robo finali. Huyu hapo kawapeleka. Lakini kwa namna ambavyo Simba wanacheza, sishangai kuona wakafika finali, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba amepoteza mechi moja tu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Overall kwenye mechi zote za ligi pamoja na nini, Simba amepoteza mechi mbili tu msimu huu, jumlisha ligi pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Dhidi ya Yanga Afrika tena walijifunga Simba. Hawajapoteza, walijifunga. Kevin Kijili, sijui naelewa vizuri. Hata huko dhidi ya Constantine, Simba naye Shefono Malola alifanya mistake zake. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo anaisuka timu yake, Fadlu Davids anatengeneza timu ambayo ni strong kweli kweli katika eneo la kujilinda, lakini pia eneo la kushambulia zaidi, kwa maana ya kujilinda wasiruhusu magoli mengi, lakini pia wafunge idadi kubwa ya magoli, na hao wachezaji amewapata, kwa maana ameletewa timu ambayo ina mseto wa vijana, wachezaji vijana ambao wote ameinject mifumo yake kaenda kukliki kwa haraka. Pale nje una Deborah Fernandez anaingiza dakika 80. Wewe uogopi? Haya, kuna mtu anaitwa Okejepha, hachezi kabisa. Hawezi hajacheza hii michuano mpaka wanafika huko hatua ya juu. Unaona bana? Kuna mtu anaitwa Mukwala. Hajacheza mpaka hatua tu sema anaenda kuongoza pale. Sio, unaelewa? Anacheza huko mwanzoni mwanzoni. Ukiangalia nje kule unakuta wachezaji kama kina Okejepha, kina Debora Fernandes Mavambo, wachezaji wale pale. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wana wigo mpana sana wa kikosi chao. Na sio tu kila kocha anaweza akapewa kikosi cha namna ile akaweza kufanikiwa. Ni kocha ambaye kwanza ana utulivu wa kiakili. Ni kocha ambaye hana msongo wa mawazo. Ni kocha ambaye anatakiwa kuwa na utimamu wa kiakili na kimbinu. Usijue umenipata vizuri. Kwa sababu kuna makocha tayari sasa hivi wana afya, matatizo ya afya ya akili mpaka muda huu.
Kocha gani huyo?
Kuna makocha wana matatizo ya afya. Huwezi kusema ligi yetu mbovu, hawezi kusema hivyo. Kwa hiyo kwangu naweza kukuambia kwamba Fadlu Davids ana utimamu, amekubali kwenda kuwa chini ya makocha wakubwa kujifunza. Ameenda Orlando Pirates kama kocha msaidizi, ameenda Raja Casablanca kama kocha msaidizi, ameenda kufyonza ujuzi. Ndio maana ashindi kucheza na Waarabu. Yeye amekuwa pale Raja Casablanca, alikuwa anaona namna ambavyo Raja wanawashenyeta watu. Kwa hiyo anajua wakiwa wanakuja mimi nafanyaje, au akikaa kwao mimi na unlock vipi naweza kufunga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha ukienda mahali, kwanza unakuwa na sifa ya kuwa msikivu. Irene, unasikia vizuri? Hata pale ofisini kwenu wewe sio mtu wa kuongea sana. Wewe tu mtu wa kusikia. Alafu tenda kazi, kazi iongee. Fadlu Davids alikuwa ni mtu wa kusikia, kuambiwa, kutumwa. Beba mpira bana, leta mpira huo. Panga koni pale, fanya hivi. Ni msikivu. Leo amechukua mbinu za Orlando Pirates na za Raja Casablanca amezipeleka Simba. Simba leo wanacheza mpira fulani hivi, ukiangalia unapata aura.
Unajua maana ya ora wewe? Kuna oro alafu kuna ora. Ora maana yake ni Orlando Pirates Mixa Raja Casablanca. Yaani Simba wanacheza bana, shoot vizuri hiyo clip bana. Yaani Simba wanacheza mpira aina ya ora.
Mchanganyiko wa nini?
Raja Casablanca na Orlando Pirates. Yaani Simba anacheza mpira unaitwa ora. Kocha ameenda kufyonza vya Orlando Pirates, akaenda kufyonza vya Raja Casablanca, akavya apply pale Simba Sports Club. Leo mnyama anajua namna gani anamvuruga kisaikolojia yule Constantine, anajifanya anajibana kwake. Wanaenda wanaenda wanapiga, wanaenda wanaenda wanapiga. Kibu Dennis anachia fataki la Kinorway, na watu walikuwa wanamtaka Kibu Dennis wamsajili Yanga Afrika wale. Alafu Yanga wao Kibu Dennis baadaye akatengenezewa zengo akaenda zake Norway. Simba akamvuta, amerudi, Kibu akaomba msamaha akamsamehe. Kibu mara juzi ametakiwa anaenda zake Amazulu, kocha akasema hamna mchezaji wa kuondoka kwangu. Kibu sio mchezaji wa kuacha hapa. Hakuna wa kuuza hapa. Huyu ndio kwenye project yangu ananifaa. Amewapa. Ana magoli 3 Kibu Dennis kwenye michuano ya CAF. Nenda pale kapiga hesabu pale Young Africans. Unaona nani ana magoli 3 pale? Nakuuliza wewe, nani ana magoli 3? Shansha Zawa ana goli 2, ana assist 2. Kibu Dennis ana magoli 3 na anaamua kwenye mechi ambayo watu wameshakata tamaa. Ni mkombozi wa ng'ambo. Yaani Kibu Dennis pale Simba ni kama Musa alivyokuwa anawavusha wana wa Israel kwenye bahari, alivyokuwa anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Yaani ndio Musa wa Simba yule, ndio Musa wa Simba Kibu Dennis. Alifanya balaa zito dhidi ya CS Sfaxien. Wameshalala wanajua tumemaliza. Kibu Dennis anawekewa pasi nzuri sana na Yusuf Kagoma, anapiga bonge moja ya ndoo, mpira unajaa kambani, kichwa kamshange, Simba anarudi. Goli 2 anafunga, zote vichwa. Jana wakati wachezaji wa kigeni wa kimataifa mnao proud kiukweli, yani mimi hapo ndo kitu naelekera. Na juzi nilikuwa naongea na bosi wangu Wino anaingia huko ndani. Nilikuwa namwambia wachezaji wa kigeni wanapewa thamani kubwa ambao wastahili kuipata. Huyu Kibu Dennis, kuna hivi Kibu Dennis ukimpeleka kwenye transfer market. Sasa hivi mchezaji gani wa kigeni anamzidi kwa signing fee? Yaani nani? Nani? Nakuulizeni, nani anamzidi Kibu Dennis kwa signing fee mezani pale kwenye transfer market kwa value yake ilivyo? Yaani Kibu eti unakuta anasajiliwa kwa labda let's say labda milioni 200 signing fee yake, alafu kuna mchezaji amekuja huko milioni 700, milioni 800. Unampa work permit, unamlipia, anakaa kwenye apartment na kila kitu. Huyo Kibu Dennis ambaye anafanya vizuri amefunga goli 3 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika katika amfanya maamuzi magumu jana na ile ya Sfaxien, bado unampa pesa ambazo deserve kupata. Kwangu mimi Kibu Dennis kwa ubora alionao sasa hivi pale Yanga hakuna mchezaji anayemfikia.
Kibu.
Nenda kusanya wote. Anaamua mechi ngumu, always enda kuamua mechi ngumu. Okay, nyewe simenisema Yanga ndo waliozua ule mjadala wa kuna mchezaji amecheza siku 365 hana goli. Akawajibu akamwambia okay fine, mimi hiyo sio michuano yangu. Yaani ligi kuu to me is no big deal. Mimi naenda kucheza michuano ya kimataifa, naenda kuwaonyesha. Muuni ameenda amewapasua Sfaxien pia na Constantine, Waarabu wote wanapigwa. Niambie Yanga nani amemfunga Mwarabu mweupe?
Yanga kwani hajawahi kumfunga Mwarabu?
Msimu huu nani kafunga Mwarabu mweupe? Msimu uliopita fine. Msimu huu nani amefunga Mwarabu mweusi yule nani? Al Hilal. Lakini hao Waarabu weupe Kibu ndo anajua namna ya kufunga Waarabu weupe. Unaelewa? Kwa kwangu mimi hata Yanga walivyokuwa wanamtaka Kibu Dennis, I say ni kweli kwa sababu Mamba ana work rate kubwa uwanjani, determination, spirit ya upambanaji, alafu akati tamaa, Drogba kabisa yule, yani ni Drogba mtupu. Kwa hiyo kwangu mimi na Yusuf Kagoma, aibu. Unamsajili Yusuf Kagoma unatangaza mbele ya press conference milioni 30. Are you serious? Unanisikia vizuri?
Tumalizie.
Kagoma anaenda kusajiliwa kwa milioni 30 alafu analipwa kwa awamu 3. Seriously? Akakataa, akasema ah. Kuna watu akampigia, oya, unalipwa wangu shilingi ngapi hapa? Milioni 30. Toroka mwanangu uje, toroka uje. Jamaa ameenda kula na kula mshahara. Alipwa vizuri na signing fee nzuri, lakini muangalie yule Kagoma ambaye alikuwa anaenda kupewa milioni 30 signing fee. Anavyocheza sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa, kaamua mechi zote ngumu. Anakata umeme kwanza, anahakikisha analinda defense yake, alafu ana connect mipango pale mbele. Yeye na Fabrice Ngoma anapiga pasi rula zinafika. Wote ni mapasi master. Ni katili lile Kagoma. Putin kabisa lile. Yaani ni katili kweli kweli. Unamfahamu kuna kiongozi wa Korea anaitwa nani? Kim. Kim. Yule Kim yule hatari. Kuanzia leo namuita Kagoma Kim. Kim Joyani, hatari yule mtu. Kata sana umeme, alafu kadi ya njano akiona sana anashambuliwa anafikiwa ndo anakupiga kiatu. Lakini kadi ya njano hapati kizembe. Kwa hiyo ni complete defensive midfielder. Complete. Unajua kuna complete alafu na wale wa mashaka mashaka.
Simba wamestruggle katika eneo hilo kutafuta, ndo maeneo ambayo ilikuwa na changamoto kwao. Kote alipita pale, akapita pale Gerson Fraga, akapita Tadeo Lwanga, akapita sijui Sawadogo amerukaruka pale, akapita Baba Karisari, amepita akaja nani? Ndio yeye Kagoma anakuja kupatikana, maskini ya Mungu amekuja pale kuwaonyesha namna ambavyo kiungo mshambulia, kiungo mkabaji anapaswa kucheza mpira. Kwa hiyo kwangu mimi leo ukimpeleka kwenye soko transfer market Yusuf Kagoma bila bilioni 1 huwezi kumchukua.
Yusuf Kagoma bila bilioni 1 huwezi kuchukua.
Naondoke.
Tumemaliza.
Niende.
Tumaliza.
Asante.
Huyo ni mchambuzi wa soka Friji Bovu maarufu hivyo David Pasco. Nilikuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu na tumemsikiliza, amezungumza mengi kuhusiana na Simba, amezungumza pia kuhusiana na Young Africans, lakini ligi kuu sasa rasmi tunaitarajia kuanza hivi karibuni na mshike mshike utakuwa unaendelea. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.